Kuna vitu vinafurahisha sana sana yani. Hivi vita vya Urusi na Ukraine bana, tunajionea mengi mno mno mno. Vijana wa Msoga bwana, tunajionea mengi mno ndugu yangu Mwandagasi huko uliko. Tumejionea mengi mno kwa sababu nimecheka sana kuwa mifumo ya ulinzi ya Marekani, mfumo wa ulinzi kwa karibu kabisa umeweza kulipuliwa na RPG. RPG unajua ni silaha ya kawaida sana, kawaida mno mno. Wataalamu wanaojua mambo ya silaha watakuwa wanakubaliana na mimi. Na maana nikasema inawezekana hata ukiwa na AK47 ukiwa serious unaweza ukapiga hiyo mifumo ya ulinzi ya Marekani. Midosho ni midosho midosho tu. RPG, Rocket Propelled Grenade, inaenda inalipua mfumo wa ulinzi ambao umepelekwa ili uweze kulipua, yani uweze kukabiliana na makombora kutokea Urusi. People don't understand. Ndio maana inabidi tuongee hapa, ndio maana inabidi tuwape taarifa IBM, MBM na R Swahili. Ndio hapa inabidi tuwape taarifa ili watu waweze kuelewa, kwa sababu watu wana taarifa za kimagharibi. Kwa sababu ukiviangalia hivi vita vizuri, kwa nini Urusi anafanikiwa? Urusi kwenye hivi vita ni kwa nini anafaulu? Ni kwa nini Urusi anafanikiwa kwa ufanisi mkubwa? Kwa sababu Urusi anapigana kwa simple technology lakini yenye ufanisi mkubwa, wakati wa magharibi hawatumii akili. Okay, nikisema hawatumii akili ni nini? Namaanisha hivi. Tuliwahi kuongea hapa na ndugu yangu Mwandagasa, sasa hivi yupo huko Odessa na anaendelea kufuatilia. Nimemwambia bwana, rudi huku Msoga, sisi tuko tunaendelea vizuri kabisa huku, maisha yanaendelea. Lakini huko sasa sijui itakuwaje huko uliko ndugu yangu Mwandagasa. Lakini kwa nini Urusi anafanikiwa? People must understand this. Watu watakiwa walielewe hili. Urusi anafanikiwa kwa sababu anapigana kwa simple technology, lakini kwa matokeo makubwa. Kwa sababu ni hii hapa. Tunakumbuka wakati Urusi amechukua zile kamikaze. Kamikaze ni drones kutokea Irani, na yeye ameendelea kutengeneza tena drones zingine, lakini mimi niongelee zile kamikaze ambazo kule Irani au Wajemi hawa wanaziita kule kwao shahidi. Kwa nini sasa alifanikiwa? Kwa sababu zile drones na kamikaze manake ni kujitoa muhanga, ni neno hilo, manake hiyo ya kamikaze ni kujitoa muhanga, kwa maana kuwa ile drone ikikupiga inalipuka, ukiipiga inalipuka, ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake ikishatumu haitarudi tena, kama hizi drones zingine za Wamarekani hawa wanaweza kuituma ikaenda ikavamia alafu ikafanya hivi. Lakini hizi kamikaze hizi yenyewe inaenda inapiga, na ikipiga basi inalipuka, au ukiipiga inalipuka. Sasa ile droni bei yake ni dola 15,000 mpaka 20,000. Alafu wakati huo Urusi ikanunua hiyo ya dola 15,000 mpaka 20,000. Marekani kapeleka mifumo ya ulinzi ambayo mfumo wa ulinzi mmoja unakuta ni mabilioni ya dola. Unakuta bilioni sijui milioni ngapi, sijui au tuseme milioni ngapi USD. Huo mfumo kwenda kupambana na kamikaze ambayo ni ya dola 15,000 ambayo ina ufanisi mkubwa. Waajemi hawa Irani wametengeneza hizo, zina ufanisi mkubwa mno mno mno. Sasa mifumo ya ulinzi hiyo ya Marekani inapigwa mpaka na RPG. Ni mambo ya ajabu kweli kweli. Mingine hiyo inalipuliwa mpaka na RPG. Angalia Storm Shadow ya Uingereza, haina wiki tangu itue Ukraine, ilishapigwa tayari. Shapigwa tayari makombora. Marekani na Umoja wa Ulaya wanakaza, lakini Urusi anakaza zaidi. Irani wana vikwazo, wamepata akili ya kusonga mbele, kwa sababu wakati mwingine vikwazo vinakufanya utafute njia nyingine ya kusurvive zaidi. Wanasema sasa walipomwekea vikwazo Irani ni ile kitu tunasema it is a matter between life and death, the only strongest man au the only strongest person to survive. Kwa hiyo hawa Irani hawa kuwekewa hivyo vikwazo wamepata akili zaidi ni namna gani ya kukabiliana na hivyo vikwazo.
Korea Kaskazini ana vikwazo, lakini na wao wamepata akili ya kusonga mbele. Hivi vikwazo vyote vinawekwa na mtu mmoja anayejiita polisi wa dunia, anayejiita kiranja wa dunia, ambaye ni Marekani. Ndio maana unaona saini ya Marekani ni tai. Tai kwa maana kuwa ni overseer, yani yeye anazunguka duniani kuangalia. Urusi hawa Warusi hawa, huyu mwamba huyu Putin huyu unayemuona huyu, wamewekewa vikwazo lakini wamepata akili ya kusonga mbele. Venezuela nao wamepata vikwazo lakini wamepata akili ya kusonga mbele. Ukraine ni ukunga na ving'ora kila dakika, moshi kila siku, ni kama wako sayari nyingine ya Pluto huko. Sasa unakaa unajiuliza, mifumo ya ulinzi inafika mahali kweli inaenda inalipuliwa na RPG, na ni mifumo ya Kimarekani ambayo wadau wengi mmeendelea kuisifia Marekani, is a big nation. Hatukatai ni big nation, lakini sasa anapofika kwa Urusi anatakiwa ajue kuwa yule sasa ni lidude likubwa lile, yule ni mwamba yule. Vladimir Putin sio wa kuchezea. Vladimir Putin yule angekuwa ni legelege kama nilivyotangulia kusema mwanzo, wangekuwa washamvamia kama Syria ilivyovamiwa, wangemvamia kama Afghanistan, wangemvamia kama Iraki, wangemvamia kama Somalia, wangemvamia kama Libya kipindi kile. Wamekuja manyang'au hawa ambao hawana hata haya, hawana aibu, wamekuja kutulia mzalendo wa kweli ndani ya Afrika ambaye walijua kabisa tukimuua huyu Afrika tumeshaiua tayari. Lakini Putin sio wa kuchezea, Putin sio au wakina Colonel Muammar Gaddafi. Lakini leo ukiangalia Zelensky anamiliki kilomita 2 tu ndani ya Bakhmut. Huko Bakhmut huko anamiliki kilomita 2 tu, lakini Wagner na wao wamerudi nyuma kidogo huko nini, wame pull back tunaita jeshi lao, kwa sababu Zelensky ameongezewa nguvu. Ndio hizo Storm Shadow unaona zinapelekwa sasa hivi. Kuna vifaru vya Abrams vinapelekwa ambavyo vimepelekwa Ujerumani, alafu kutoka Ujerumani ndivyo vitapelekwa sasa wapi? Watavichukua wavipeleke huko nchini Ukraine. Na unashangaa, ndio maana unaona kidogo hawa wanini hawa Wagner wame pull back kwa sababu ameongezewa nguvu na hivyo vifaru Abraham hizo na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa unaweza ukaona lakini Prigozhin tuliona mwanzo alisema anataka kuondoka, ila sasa hataki kuonekana kuwa ni msaliti, hivyo akaamua kurudi nyuma kidogo ili kujipanga. Na kitendo hicho cha Prigozhin kutangaza kuwa wamepungukiwa silaha na kuongea mbele ya kamera za Umoja wa Kimataifa ni kitendo kigumu sana ambacho kilimpa adui nguvu, na ya kwamba kumbe Wagner hawana silaha za kutosha. Ndio hicho hicho kitendo pia kilichodhoofisha mapambano ya mzee wetu, na lengo lake ni kuondoka Bakhmut, lakini kinyume chake wamempa msaada zaidi badala ya kupeleka kikosi kipya huko nchini Ukraine. Kwa hiyo vita vina sura nyingi sana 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 tukianza kuviangalia. Vita hivi vya Urusi na Ukraine vina sura nyingi sana sana. Kwa wadau wetu tunapowaambia kuwa huko mambo si mambo, huko mambo si mambo, watu waweze kuelewa. Lakini Zelensky huyu aliapa eti kuivamia Ukraine. Unakaa unashangaa, pamoja na kumpa silaha zote, pamoja na kumpa mifumo ya ulinzi, pamoja na kumpa magari, pamoja na kumpa ndege. Sasa hivi Uingereza Storm Shadow amepeleka kule, na zenyewe hazina wiki zikawa zimelipuliwa. Pamoja na vitu vyote walivyompa, lakini Zelensky anaendelea kupigika vibaya mno. Tulikuwa tunaongea hapa siku moja hapa na Mwandagasia kuwa walitoa taarifa, na taarifa zilizokuwepo kuwa ndani ya masaa 24, ilikuwa tarehe 12 ile ya mwezi wa 12, ndani ya masaa 24, pamoja na vifaa vyote unavyoviona, pamoja na mifumo yote ya ulinzi unayoiona, lakini ndani ya masaa 24 Vladimir Putin aliweza kuua wanajeshi au, kwa sababu pale Ukraine mtu mmoja alisema kuwa nyinyi mnaripoti vitu vya uongo kwa sababu wangekuwa wanauawa kama mnavyosema, manake Ukraine wanajeshi wangekuwa wamekufa. Sasa mtu ashindwa kuelewa kitu kimoja, wanajeshi wanaopelekwa Ukraine, kwa sababu jeshi la Ukraine lina, yani okay, Ukraine ina wanajeshi wangapi? Utagundua ni mamilioni ya wanajeshi, lakini hao wanajeshi wenyewe wa Ukraine wenyewe wamekufa kufa sana, wameuawa sana, lakini sasa hivi wanachukua mamluki Kutokea mataifa mengine kama vile huko kutokea Ulaya, huko hizo nchi za Ulaya, kutokea Marekani, kutokea hizo washirika wa Volodymyr Zelensky, wanawachukua na wenyewe kuwapeleka wapi? Kuwapeleka hapo nchini Ukraine. Na wakifika pale wanaenda wanakufa. Wakifika pale wanapigwa, kwa sababu sio mchezo. Na ndio maana hivi vita vingekuwa viko upande wa Zelensky, BBC ungesikia wanatangaza sana, ungesikia Sky News wanatangaza sana, Fox News, CBS ungesikia wanatangaza, Al Jazeera ungesikia wanatangaza sana. Lakini hivi vita viko upande wa Urusi, ndio maana uwaoni wakiwa wanatangaza tangaza hizi habari. Ndio maana sasa hapa nakwambia Zelensky alisema ataenda kuivamia Urusi. Sasa sijui atavamia kwa namna gani au sijui itakuwaje kuwaje, lakini ni kwa sababu ya washirika alionao au akina Kiparangoto au huyu kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Marekani mwenyewe asiyekuwa na akili, ambaye Marekani huyu uchumi Marekani unaanguka, lakini yeye yuko busy kumsupport Zelensky. Angalia sasa hivi deni la Marekani ni kubwa kuliko uchumi wake. Japo deni la Marekani kuna watu ambao wanaamini au wanaona kama ni kiini macho, lakini tukubali kuwa wanadaiwa trilioni 31.4, ila wanaweza wakaprint tu kwa sababu bwana jua hela hizi wana print wao wenyewe, ndio maana wa print hela nyingi na kumpa nini, kumpa Zelensky. Lakini uchumi mkubwa zaidi kufikia 2028 katika baadhi ya mataifa kulingana na inavyokadiriwa au ripoti iliyotolewa na IMF, japo IMF hawa sio wa kuamini sana, maana na wao wenyewe IMF ni ya nani kama sio Marekani mwenyewe? Lakini walisema kuwa au walisema ya kwamba 2022 walisema ya kwamba uchumi wa Urusi utashuka kwa 11% pamoja na mfumuko wa bei kupanda, lakini kwa sasa rate of inflation ya Urusi ipo 2% tu, hii ikiwa na maana kuwa Urusi uchumi wake umeendelea kupanda kwenye hivi vita. Angalia, usimuone Vladimir Putin ni mfupi ukamdharau. Watu wengi wanamdharau kwa sababu hawamjui Putin, lakini unaambiwa huyu jamaa ni strategic person, ni mtu mwenye mikakati, ni mtu mwenye mipango. Usimuone Putin vile anakaa kama mjinga mjinga, ni mtu ambaye ni strategic person. Haijawahi kutokea ndani ya vita, ndani ya matatizo, yeye aliona fursa katika hayo matatizo. Katika hivi vita yeye aliona fursa hiyo, wakaweka vikwazo, weka vikwazo na vikwazo na vikwazo. Ndio maana unaambiwa kwa sasa rate of inflation ya Urusi ipo 2%, iko 2% tu. Kwa maana yake ni nini? Ni kuwa Warusi wanafurahia sasa hivi kuzaliwa Urusi, japo Zelensky anatuma magaidi huko Moscow waende wakalipue, lakini ndivyo hivyo. Sasa uchumi wa G7 ukiuangalia na washirika wake Marekani, IMF wanatabiri kuwa ifikapo 2028 kama tulivyosema IMF na wenyewe sio wa kuamini sana, wanatabiri kuwa au taarifa zinasema kuwa Mchina atamwacha Marekani kiuchumi kabla ya mwaka 2027. Mchina huyu atamwacha Marekani kiuchumi ifikapo mwaka 2027. Yanapoongelea Marekani ni pamoja na washirika wao au washirikina wao, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu China hii ni trilioni 27, uchumi wa nini wa China trilioni ni trilioni 27.4 ndio China hii. China watamwacha mbali sana sana sana, ndio ripoti hizi za nini za IMF, lakini pamoja na World Bank. Kwa hiyo mambo bado ni magumu nchini Ukraine pamoja na washirika pamoja na washirikina ambao wanamsupport Zelensky, lakini haijamzuia Vladimir Putin kuendeleza kichapo nchini Ukraine. Na watu waelewe kitu kimoja, vita haipiganiwi mahali pamoja Ukraine. Vita inapiganwa maeneo mengi, vita inapiganiwa maeneo mbalimbali. Kuua wanajeshi 500 kwa siku kwa Putin sio kitu kidogo, amini, sio kitu kikubwa. Kuua wanajeshi 1600 ndani ya masaa 24 ni kitu kidogo sana kwa Vladimir Putin. Hilo watu waweze kulielewa. Ndicho kinachoendelea huko nchini Ukraine, ambako huyu Myahudi wa michongo michongo Volodymyr Zelensky ameamua kuwatoa raia wake kafara, ameamua kuwatoa mbuzi wa kafara kumfurahisha Marekani, kuwafurahisha NATO, kuwafurahisha hawa manyang'au, na hawa Silaha zao wamekuwa wakizipeleka huko na bado zinalipuliwa na bado anaendelea kupeleka. Kuna vifaru sasa hivi vya Abrams ambavyo Marekani amevipeleka Ujerumani, alafu baada ya hapo vitakuwa vinaenda huko nchini Ukraine na vyenyewe vinaenda kulipuliwa. Urusi ni lidude likubwa. Vladimir Putin sio wa kuchezea. Vladimir Putin sio mtu wa mchezo mchezo. Vladimir Putin watakiwa wamheshimu. Kama nilivyosema, huyu ni Musa aliyetumwa kukomboa dunia kutoka kwenye mikono ya waonezi, mikono ya manyang'au. Huyu Vladimir Putin, huyu unayemuona huyo Putin huyo ni mkombozi aliyetumwa kuja kukikomboa kizazi hiki kutokana na mikono ya manyang'au. Mimi ni washukuru sana wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika MBM Channel. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia na kutuamini. Mungu awabariki sana.